Mashabiki wa Manchester United wana kila sababu ya kutembea kifua mbele msimu huu wa Premier League. Tangu arejee benchi kama kocha mkuu, Michael Carrick ameonekana kuibadilisha sura ya timu kwa kasi ya ajabu mno. United wamecheza mechi 11 bila kufungwa, jambo linalowafanya kuwa timu pekee msimu huu wa EPL iliyodumu mfululizo huo bila kuonja machungu ya kipigo. Hii si bahati, ni matokeo ya nidhamu, umakini na mfumo thabiti uliowekwa na Carrick ndani ya mechi hizo. Mashetani wekundu wamekusanya alama 19 katika mechi 9, wakionyesha uthabiti wa kiushindani na ari ya kupambana hadi dakika ya mwisho. Safu ya kiungo imekuwa na utulivu mkubwa, mabeki wamepunguza makosa yasiyo ya lazima, huku safu ya ushambuliaji ikitumia vyema nafasi chache wanazozipata. Hali hii imeanza kurudisha imani kwa mashabiki waliokuwa na kiu ya kuona timu yao ikirejea kwenye hadhi ya kupigania ubingwa. Swali kubwa sasa ni je, United wanaweza kuendeleza mwenendo huu hadi mwisho wa msimu? Historia inaonyesha kuwa mwanzo mzuri hauhakikishi taji, lakini dalili zipo zinaonyesha mabadiliko ya kweli ndani ya kikosi. Kama wataendelea na nidhamu hii na kuepuka majeruhi kwa wachezaji muhimu, basi ndoto ya kurejea kileleni si kufikirika tena, bali ni lengo linaloweza kufikiwa kwa sasa. Ujumbe ni mmoja tu kwa wapinzani wao wa Manchester United kwamba Manchester United wamerudi na safari hii huwa hawatanii. Lakini siku ya kesho, kwa maana ya kwamba tarehe 4, Manchester United watakuwa ugenini dhidi ya Newcastle United. Lakini kumbuka historia hii bwana, kila mara Manchester United wanaposafiri kwenda uwanja wa Newcastle huwa ni mechi yenye pressure, historia na hisia kali mno. Uwanja wa St James Park umekuwa ngome ya kumbukumbu tamu na chungu kwa mashetani wekundu wa Manchester United. Kwa ujumla, Premier League, United wana rekodi nzuri kihistoria wakiwa ugenini dhidi ya Newcastle United. Wameshinda mechi nyingi zaidi kuliko walizopoteza katika ardhi hiyo. Hata hivyo, katika misimu ya hivi karibuni ushindani umeongezeka na Newcastle wamekuwa wagumu zaidi wakiwa nyumbani kwao. Mechi za kumbukumbu mwaka 1996 Newcastle waliwahi kuifunga United goli 5-0, moja ya vipigo vizito kwenye historia ya United. Lakini msimu wa mwaka 2017-18 Newcastle waliibuka na ushindi wa 1-0 wakiwa nyumbani, wakionyesha ugumu kucheza St James Park. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na matokeo ya ushindani kwa United, lakini si kwa urahisi kama ilivyokuwa zamani. Kwa sasa Newcastle si timu ya kubezwa. Uwekezaji mkubwa na mabadiliko ya kiufundi yamewafanya kuwa wapinzani hatari, hasa wanapocheza mbele ya mashabiki wao. United hulazimika kuwa makini sana, hasa dakika za mwanzo ambapo Newcastle hupandisha pressure. Ingawa historia ya Manchester United wana rekodi bora ugenini dhidi ya Newcastle, kweli ni kwamba safari ya kwenda St James Park si matembezi, ni pambano la nguvu, akili na utulivu, na kila wanapokutana historia huwekwa pembeni. Dakika 90 huamua kila kitu. Dakika 90 huamua kila kitu. Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.